Majina ninaitwa Jamila Mohamed Yusufu, nimehitimu darasa la saba katika shule ya msingi Mramba mwaka 2024. Na historia yangu ya elimu, nilipoingia darasa la kwanza nilisoma shule ya msingi Mramba. Nilipofika darasa la nne nilipata wastani wa B, na la tano kwenda la sita nilishika nafasi ya nane, la sita kwenda la saba nilishika nafasi ya sita. Lakini nilipofika darasa la saba nilichukuliwa na mwalimu Farida ili niweze kupata muda mwingi wa kujiandaa katika mtihani wa darasa la saba,
Nilibaini uwezo wa mtoto huyu akiwa darasa la tano, nikashawishika kumchukua huyu mtoto ili nimsaidie aweze kuperform zaidi, aperform better kuliko hapo alipokuwa. Kwa hiyo nikamuita mtoto mwenyewe nikamwambia, natamani kukusaidia ili ufikie malengo yako, naweza kukuchukua ukakaa nyumbani kwangu? Akaniambia haina shida mwalimu, napenda ninafurahi. Nikamwambia basi sawa, nipeleke kwa wazazi wako, kwa sababu siwezi nikasema nakuchukua tu sijaongea na wazazi wako, nipeleke kwa wazazi wako nikawaone. Basi siku moja ya Ijumaa tukaenda, nikawaona wale wazazi, nikawaambia nia yangu. Wenyewe walifurahi kwa sababu kiukweli mazingira yao ni magumu. Kaanza kuishi naye, alikuwa anasoma na binti yangu, na mimi binti yangu alikuwa darasa la sita kipindi hiko, wakawa wanasoma na wasimamia, nimsimamia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nikaona mtoto anaendelea kuimprove, anaendelea kuimprove. Mwisho wa siku akafanya mitihani yake ya kumaliza darasa la saba,
ambapo katika matokeo yangu ya darasa la saba nilipata A katika masomo yangu sita na nilikuwa na wastani wa A.
Siku moja nikafika Buchama Islamic, kasikia kuna ndugu anaitwa John Mbaga, akasema yeye atasomesha watoto watano, atawalipia ada ya mwaka mzima na atawasomesha mpaka wakafika kidato cha nne.
Nimepokea ufadhili wa wanafunzi ambao wapo mji mdogo Mwanga. Ufadhili huu ni una manufaa sana kwa watu wa Mwanga, hasa kwa watu ambao wenye maisha magumu kama ambao tumetembelea baadhi ya familia hapa, jambo ambalo mimi kama mtendaji mkuu wa mamlaka ya mji mdogo nalipongeza kwa ajili sisi, kwa maana kwamba sisi watu wa Mwanga kitega uchumi chetu kikubwa ni elimu.
Nichukue fursa hii kumshukuru sana mjumbe wa mkutano mkuu mkoa ndugu John Fadhili Mbaga ambaye kwa nafasi yake, kwa kazi zake, biashara zake ameona asapoti tarafa tano katika wilaya yetu ya Mwanga kuwasomesha watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu.
Nashukuru kwa kumtokeza mfadhili anaitwa John Mbaga.
Si jambo rahisi kwa mtu tu kujitolea kwa mtu asiyekuwa ndugu yake kwa kiasi kikubwa hivyo. Mungu amzidishie, azidi kuwasaidia watoto, azidi kuwasaidia wenye uhitaji.
Nitoe tu shukrani kubwa kabisa kwamba John Fadhili Mbaga ameona mengi na ameona kabisa, amekuwa na uchungu wa wilaya yake kwamba angalau iwe na watoto ambapo wana vipaji maalum waweze kusoma kufika mbali na kuwasaidia wale ambapo watoto ambapo wana mazingira magumu waweze kufika mbali. Hii itatusaidia vile vile kukua kwa mji wetu wa Mwanga kielimu, itatusaidia mambo mengi sana katika wilaya yetu ya Mwanga. Kwa hiyo tumshukuru sana Bwana John Fadhili Mbaga, ni mtu wa watu na ni mpenda watu na mtu anayependa kujitoa, na tuseme tu kabisa na yeye amelewa katika mazingira ambapo ni mazingira mazuri na mazingira wezeshi. Kwa hiyo na yeye vile vile analipa fadhila hizo. Kwa hiyo Mungu ambariki sana, hata atakachokihitaji huko baadaye Mungu amsaidie.
Nashukuru sana mfadhili ndugu John Fadhili Mbaga. Kwangu mimi ni fursa kubwa ya kitaaluma na kuendeleza malengo yangu ya kimaisha.